Nikiwekewa makalio.
Utasumbua.
Mimi nawaambia sahi.
Kama unasumbua na forehead.
Jamani, forehead yangu si kubwa.
Wekanga kitambaa kama mimi.
Anasema tofauti, lakini angalia kwa mbali kama mtoto wa Chebukati.
Chebukaka.
Yes my people, we gezi umbea sahi tuko ngapi? Woi 110, yani 110,000. Thank you so much for the love and support. Walai nyinyi ni watu wa maana sana. Najua leo unashangaa, baby mbona uko peke yako? Hey, jamani, na ulikuwa umesema vizuri episode 3 yenye imebaki tumalize season 1. Tunataka tulete guest wa mwingine leo kwa episode nyingine hadi tufike season 2. So guys, mgeni mwenye alikuwa afike leo, guest wa leo amepata shughuli kidogo ya hapa na pale, nikasema ni sawa. So guys, nikasema wacheni niwaletee huyu. Huyu naye ni mgeni, hajai kuwa online, hajai kuwa kwa mtandao. Aliniambia ni mara yake ya kwanza kukua kwa kamera. So nikasema kama ni try. Hii lazima kila mtu atry. Guys, na guest wote wenye wanakuja hapo muende mwasupport, wakisema mwafollow kwa channel zao guys. Support yao. Anyway guys, guess what? Fungeni macho. Anyway, funga macho pia ni kusurprise ama si mita record. 1 2 3. Habibi, habwana.
Habibi. How are you?
Shikamo.
Mara saba. Anyway, nimeshinda poa.
Umeshinda aje habibi? Mashallah.
Mashallah.
Kufunga inakupelekaje habibi?
Ila mi kafunga, ila kafunga mlango.
Naelewa bwana.
Ndo vile juu mimi kakifunga tumbo katakufa.
Katakufa.
Unajua kazi inayofanya ngumu.
Kazi yako ngumu, sketi ngumu kaka, na watumia break ya Zigwembe jamani.
Kazi. Imagine wewe ndo breki.
Oh, pole kakangu.
Ila umekuwaje?
Nimekuwa mashallah.
Ila nini kakusumbua niambie?
Mzuri. Ah, sina stress kakangu, maisha nywe.
Hauna la kuamba.
Sina la kuomba.
Nashukuru.
Hata mimi kakangu.
Haya basi.
Mashallah, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Haya guys, salamu alaikum kaja kaniambia leo pia mimi ni mgeni kwenye mtandao, hata nyinyi wenyewe hamnijui, ila nashukuru mnamsupport huyu dadangu.
Yes.
Nataka tuendelee vile vile.
Asanteni. Mashallah.
Mashallah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah tu.
Yeah. So leo tumekuja na tumekuja kufanya ile kitu tunafanya kila siku.
Yes.
Mimi ni mgeni.
Ah, wewe ni kila siku, yes.
Ile kitu wanafanyanga kila siku ndio tumeenjoy kufanya.
Kudu, yes.
Yes, thank you so much. Yeah, waongeleshe kidogo ila.
So my people, today this is our new visitor. Mmemwona mara kadhaa. Anasema amekuwa kwa kazi, mnaelewa skating ni Zigwembe anashika break naye si Mluya, ni mtu wa Waru, lakini ukimwangalia jia Zigwembe ameng'ang'ana break hadi anakaa kutoka Western. Anyway.
Umeniekelea hapo kwa waru sipendi chipo.
Upendi chipo lakini unapenda kwenda kusema nisaidie waru mokimo.
Mokimo. Thank you so much.
Mokimo inaundwa na ndizi si waru na msheveve.
Kwani nyinyi mnakula nini?
Hiyo ni mkimo ya wapi?
Mokimo inaundwa na ndizi.
Nyinyi mnakula sumu.
Msikie nikwambie, acha nikwambie.
Mnakula sumu.
Acha nikwambie kwanza mokimo ya Waluya. Mokimo ya Waluya unaona unachukua mabuondi.
Bondi ni nini?
Mabondi ni mabodyguard.
Bondi ni nini?
Mabuoni ni sweet potato ama ni gani?
Eh, sweet potato, gwashe.
Ngwashe.
Sasa ndio mabuoni.
Rabuon, inaitangwa rabuon.
Sasa unaona maboni ukichukua, alafu unachukua maragwe. Sasa maragwe kwanza yenye umetoa kwa shamba.
Ai. Sukari na chumvi.
Sikia. Ukishamaliza kupika ngwashe umetoa ngozi unagonga gonga na mwiko. Unapika maragwe inaiva kabisa. Alafu unakuja unaweka kwa ngwashe. Unabonda hiyo maboni na maragwe. Unabonda bonda hadi inakuja inakuwa ugali.
Ehe.
Kwanza hiyo sasa ndio nini?
Mokimo.
Hiyo ndio mokimo strong.
We.
Juu nakwambia bahati mbaya ukule mayai na ukuwe umepitia mahali ukule mapera.
We. Hii story sikuwa nataka kupeana. Hii story sikuwa itaka kupeana Edi.
Sema tu kutoke.
Kuna siku nilikula mapera.
Wapi?
Tulikuwa tumeenda na shosho yangu church. Place ilikuwa mbali. Wacha kucheka. Hii story ni watu kidogo wanaijua. Sasa sisi tukaona tuko njaa, wacha tutoke before shosho atoke, tujifiche tutoke tuende tukatafute vitu za kukula. Unajua maboys.
Yeah.
Tukapitia kwa mtoni, tukapata mahali kuna mapera. Mungu ni nani? Hawezi achilia watoto wake.
Amen.
Wacha mimi nikule mapera.
Nikala kabisa.
Yes.
Nikapitisha kiwango. Ila nikasahau kunywa maji.
Mbegu zikapum kwa tumbo.
Sitaki kusema
Hiyo ni kama kutupa mawe kwa State House.
nisalimie kwanza. Sitaki kusema nilitumia mikono zangu.
Amen. Shindwe. Si wewe peke yako kakangu, ni wengi tumepitia same situation.
Hai mapera mimi naionanga saa hii hata ikiuzwa sinunui.
Oh, pole kakangu.
Ehe. Ni story tu.
So guys, wiki imekuwa poa, wiki imeanza vizuri.
Ehe.
Unaona hii wiki nilikuwa nimevaa white na kadeluji.
Ulikuwa unakaa fiti maze.
Makeup kwa umbali.
Unajua nilikuwa nadhani unakaanga fiti sometimes, kumbe ni kila wakati.
Amen.
Thank you so much.
Nilikuwa na kafiti na kuambia hadi I started speaking English because my face that time can't allow me to speak Kiswahili.
By the way, Kiswahili and the home language.
So Flower Girl alinialika birthday yake. Flower Girl ya Erick Omondi.
Oh, mbona umemuita flower girl? Alibeba maua hiyo siku.
Alikuwa amesema in case ningeolewa angekuwa kwa harusi yetu, lakini juu sikuolewa, sasa yeye ni ex flower girl.
Oh.
Juu haijatendeka.
Oh, thank you so much.
So akaniita wa nini birthday yake. Mimi naye ndio nani nikaendea nguo tao pub.
Pap, wewe uchele wangu kwa luku.
Nikatoka hapa nikaenda kwa event. Kufika kwa event hivi, tulifika same time mimi, Willy Paul na Amber Ray. Nikajua hapa siwezi shuka kwa gari juu kitu ya kwanza watu watafocus na Amber Ray juu ya matters affecting society.
Yeah, I know.
Nikasema natulia kwa gari.
Behind the scene.
Yeah, alafu najua Amber Ray tena akagundua yeye akiingia mbele ya Willy Paul, watu wataona behind the scene ya Willy Paul. So Amber Ray akakaa kwa gari. Poze mkunaji, bwana mkunaji akashuka peke yake.
Akaanza kuwa kuna.
Akaingia hapo ndani akaimba imba. Sasa Poze amejua tu ametuacha mimi na Amber Ray nje. Akaenda akaimba ngoma zake album mzima. Alianza na keki, akakuja ile yenye
Unaanzaje na ngoma yenye ina hit?
Ha?
Ungeanza na zile za oh, nataka mke mwema.
Oh, ni Mungu alikupa wewe.
Nipa ewe.
Alianza na yenye na hit ndio mumshike mkono aende mbali walai.
Aka kama afike huko juu.
Alafu najua anafika kwa stage, anajua tumesimama jana Amber Ray. Akaanza nataka mke mwema. DJ wapi next?
DJ wapi?
DJ naye anaweka next na iko tukakaa kama 2 hours.
Watu wakawasahau.
Hadi perfume ikaanza kudisappear, tukaanza kunukanuka kama kondoo. Nikauliza Eddie kwa gari hapo kuna ka perfume tena nipigilie tu ile ya kusumbua entrance. Nikalima perfume ikanuka kila mahali. Ndio nataka kushuka ndio Amber Ray sasa naenda. Alafu najua vile Amber Ray ni fundi. Mungu kwa Amber Ray alikuwa fundi. Amber Ray aliumbwa kama jua imewaka hivi nywe, na hiyo siku Mungu hakuwa busy, alikuwa free.
Alikuwa free.
Akatake time yake.
Ni weekend.
Ile nyama nyongedekea kwa kisogo akaongezea Amber Ray. Ile gwembe nyongepea swing ndiye ameanza kupata kwa skate, wakapea Amber Ray pale kwa soko.
Wakamuongezea kwa stock.
Amber Ray alishuka hivi kwa gari, kwa Range Rover. Hey, matters affecting society ilikuwa imesimama kama Barabas hiyo ya Diana B inaitwaje? Ka Barabas.
Brabas.
Brabas. Amber Ray alishuka hivi pa amevaa white, alikuwa anakaa Gabriel Angel. Ule malaika mwenye aliambia
Ejo Gabriel.
Moses Kuria hataona Promised Land.
Moses. Musa.
Oh, Musa.
Kunye akwa.
So, sasa vile Amber Ray alishuka hivi pa, my friend, alafu cha kumake worse, mimi na nilivaa kama mzazi, sikujua ni kilabu, nilikuwa nimeenda na nguo ya kwaya.
Ulikuwa umeenda na respect.
Nilifika huko nikashangaa kila mtu huku ni kahaba. Kumbe nikaambiwa si kahaba. Hii ndio nguo ya kilabu, hii yako ni ya kanisani. Lakini mimi naye sikukufa moyo. Amber Ray akapita hivi before afike kwa audience. Kelele ya wanaume. Hey, hey, Amber Ray, Amba, hey, hey.
Ndio hiyo.
Hata Amber Ray angepita hapa asema Kenya kwanza, tungesema wote Kenya kwanza, Kenya pili, hadi Azimio, UDA yote.
Yaani anapita tu hivyo watu wanaume wanasema Waambaje?
Wow, waambaje?
Unajua anaitwa Amba. Waambaje? Anasema Ambare.
Ambare. Alafu vile ni mlight, ni msmooth, za kamera zilikuwa zinampiga hivi zina reflect kwa kioo. Sasa vile Ambare aliingia, mimi time nataka kuingia nikakaa nje kama wana. Ndio at least watu wasahau sahau Ambare.
Watu wachanganyikiwe kwanza.
Watu wachanganyikiwe kwanza. Erick Omondi akakuja hadi hapo nje akasema uko ready? Nikasema niko ready. Erick Omondi alikuwa amevaa kichungi.
Ah, ni hiyo siku nikawa alikuwa anataka kuchunga maneno.
Unaona kama hii nguo yako hiyo ulinunua Gikomba na umeanza kuimprove kwa fashion.
Hii ndo inaitangwa sieving.
Oh, jezi imeomoka, juu iko na namba.
Jezi wewe ni mjanja. No, ni kisweti inachunga.
Sasa Erick Omondi alivaa bila ya ndani.
Hii peke yake.
Hii peke yake na vile anakuwa na kifua kidogo.
Tusiseme ni kamisi imeomoka, lakini sema hii peke yake.
Na unajua Erick Omondi ana kifua kikuu kama ya Khaligraph. Ako na kifua kadogo. Sasa alikuwa amekaa hii anakaa junior anacheza basket.
Kafika kifua yangu.
Akakuja nje akarudi ndani. Kwa wasanii wote, in fact I'm the only best friend to Erick Omondi. Ask me why.
Why?
Nilienda nikambuyia gift.
But unajua niliona umempelekea nini Probox. Ah, hii kitu inaitwa haja kuvaa ndani.
Ina wear.
Boxer.
Yes.
Ehe.
Boxer, vest, handkerchief na saa ya 150. Nilimpatia time.
Ulijua ako na homa.
Alafu saa ilikuwa ya 150 kumpatia time. Ajue ni time akiandamana atarudi Central Police Station. Atakuwa anaangalia hapo.
Analala ndani.
Nikampelekea maboxer. Kwanza hiyo boxer ilikuwa tena size yake.
Tatu.
Na usiniulize nilijua aje.
Hiyo ndo kitu imenipea. Unajua hii wiki yote nimekuwa nikiuliza, kia nani huyu mtu si ataua watu.
Tumeenda
Hadi kiuno ina match.
Ina match.
Haimfinya imbani.
Fitting.
Watu wa kule coast twasema vile haimbani.
Bibi yake asiniulize nilijuaje size yake. Tumeenda na Erick Omondi show ngapi?
5.
Show ngapi?
Na zote mkatokea karibu asubuhi.
What? Show ngapi?
5.
Hata kama ni nyinyi mngekosa aje kujua size.
Ngota tena.
Nikamletea vest size 4. Juu sikutaka kitu baki kwa Eric Omondi.
Size. Unajua mimi sijajua size ya vest.
Hujajua?
Kuna kuwa na size 4.
Unavanga vest kwanza.
Hey. I'm the only one to invest in.
Unanionyesha katatu. Wewe uvangi vest jamani, ndio umevaa t-shirt hapa inakaa blanket, kumbe imetumika kama vest na nini.
Ni kujichunga, ni inaitwa kujichunga.
Sasa wewe birthday yako ikifika boxer vest ni za Gikomba.
Hey, na hivyo ndo utawahi jua birthday.
Yes. Sasa nikampelekea Eric Omondi akapima kwa stage, akafurahia.
Boxer zile za Muthurwa, umemletea boxer za Muthurwa
Niliona akienda maandamano ameshikwa, nikatafuta kitu flexible.
na wewe unavaa tu. Hiyo ni ndogo. Unajuaje size yake?
Nimedili na Wajaluo, najua kiuno yao.
Amejua size yake. Hii luku ni moto.
Hii ni ya Monday na Tuesday. Hiyo unaweza pea lini?
Hii ni ya Liz.
Alafu hii ni yako.
Ehe. Yeah.
Kuna time ulishikwa kukuwa na vest.
Sikuwa na vest.
Ukapiga baridi huko kwa cell.
Yes.
So this round ukienda maandamano ushikwa, at least utakuwa na joto.
She has invested. She has invested in me. Vest. Lakini asante. Hii ni gani? Hapana. Socks. We, ladies, you can do better. You can do better. Kununulia wanaume belt na socks is a no no. Asante sana. Wapi makofi ya?
Wapi makofi ya demu wa Facebook tafadhali?
Asante sana.
Haya.
Akaniambia hiyo event minus me haingefanyika.
Nilikuwa na, si nilikuambia event zote lazima ukuwe ndo ukuwe successful.
Yes. Yes. Eh?
Inaitangwa jedi? Successful.
Yes.
Thank you.
Na sasa mimi niko na shida, kuna watu wamefanya event ya baby shower, baby ile kitu anapiganga ya blue na white, alafu mtoto na kama ni white ni mtoto ni boy.
Baby mama. Blue pink. Blue pink.
Yes. Mbona hawakunialika?
Anaitangwa Dibul.
Ama hao si famous. Unajua mimi yeah, in the mountain.
The best DJ in the mountain.
Na anakuanga mpole.
Anakuanga mpole hivyo.
Apendangi madrama drama.
Unajua mtu akishapata pesa unaanza kutulia.
Haya, hata alikuwa mpole.
That's why tunaongea.
Mbona hakunialika?
Angekualika.
Na nikwambie by the way, hata kama hakunialika nilipata umbea.
Shida, shida.
Bahati naye alivaa ni kama hakuitwa, ni kama alikuwa anataka chama huko.
Ama alikuwa na wasurprise ndo nyinyi muonge.
Hatuwezi bado tumemuongelea hadi tumechoka sasa, ni out of topic jamani.
Si poleni.
Alienda kwa event ya wenyewe watu wanavaa white, yeye akienda na black.
Hey, hey. Napatanga hizo advices every day. And I think that's why I am where I am today.
Alafu najua Bahana kwangako black. Sasa alikuwa akikaa mbali nafikiri ni makaa kubwa. Lakini sijasema kitu, mimi sikuenda kwa event, nilionea tu kwa view sasa. Bahati alienda na Diana B.
Niko hapo kwa makaa kubwa we.
Na unajua cha kumake worse vile walikuwa na surprise nani na mimba. Ah, si mimba.
So hiyo siku DJ Dibul hakuwa na bahati.
Magift. Hakuwa na bahati, alikuwa amevaa kanzu, alikuwa anakaa father, lakini ilikuwa inamtoa poa. Alikuwa amevaa ile kanzu ndefu ya white anakaa father, na nikajua atakuwa father juu bibi karibu ajifungue.
Alikuwa anakaa Pope.
Yes. So Bahati wakaenda hapo na Diana B. Sasa wakikuwa na peana peana gift, unajua Diana karibu ajisahau alia, akakumbuka event si yake.
Na ni Rihanna.
Diana B.
Oh,
Karibu alia huko kwa Dibula ama sijui Djibouti.
akakumbuka hiyo gift si yake.
Si yake. Sasa Bahati tafadhali, ikienda event, wewe yako tulikuja venye ulitaka tuvae. Tukavaa white. Mimi nikang'ang'ana. In fact Diana huko, Bahati huko na deni yangu. Nataka nipatie 20,000.
Ya nguo.
I spend ya nguo juu ya event yako. Sasa wewe pia ukialikwa mahali tafadhali zingatia.
Vaa venye, zingatia mazingatio.
Hata utaweka tu picha hapo muone. Alikuwa the odd one out. Oh, nimejua mbona alivaa tofauti. Mngejua aje alinunua Barnabas. Ama
Barnabas wachane yao kwa Bible. Barnabas alikuwa wapi? Alikuwa mtoto wa nani?
we, sikia. Ujaona mahali imepostwa ati iko garage?
Iko garage. Haikuwa hiyo.
Wameandika hapo mbele B for Bahati.
Oh, ni alikuwa so Diana alikuwa na bahati kununua Suzuki.
Ama ilikuwa imepakwa barabara. We, sisi Suzuki imerudi kwa garage.
Wacha kushout.
Na kuna mtu akakomenda akasema na vile Diana aliye machozi mingi.
Hiyo machozi atarudishiwa na nani?
Anyway, congratulations Diana B Bahati mkienda kwa event ya mtu.
Fanyeni venye amesema.
We, kuna boy hey, ameulizwa kwanza, acha niachane na boy. Wewe sahi in case nikikupatia 1 million utafanyia nini?
1 million. Hey, hey, mambo ni mengi.
Masaa ni machache.
Masaa ndio machache.
Yes.
Sijawahi enda Uhuru Park kuendesha ile bike ya ile boti ya hivi.
1 million unaenda na Uhuru Park kuendesha boat jamani.
Si ati hata niendeshe boat, nikuwe na hiyo experience. Unajua lazima mkuwe wawili. So mwenye ako hii side lazima akuwe anajua timing.
No.
Mkipiga wote mtaenda straight kwa ukuta.
Uh-huh.
Sasa lazima muambiane. Nataka twende right. So ni mimi nafaa
Yaani swing watu wana mimi nikipatia 1 million nafikiria vile mimi naenda America nione tu Washington DC nirudi.
America na 1 million
Nione tu ni Washington, California.
utakwama.
Wapi? Hiyo ni fair home and away. Si unajua ati ukienda America huwezi lipa ndege ya kwenda, unaenda na kurudi.
Home and inaitangwa to and from.
Oh. Sasa ule boy akamuuliza vizuri, ukipatia 1 million utafanyia nini? Yeye akasema hiyo 1 million ikishafika kwa mikono yake chua, ana spend na Vera Sidika.
Mimi kitu ambacho mwanamke nitamwambia, yaani mimi nitaambia kwanza asione labda kama ati ilikuwa namtania. Mimi nasema kitu kutoka kwa roho yangu. Mimi akinipa nafasi tu yule mwanamke, mimi niko tayari hata nioe kwanza. Yeye ndo anioe, nikae naye.
Wewe huwezi muoa.
Sasa siwezi muoa, sina uwezo wa kumuoa maana pesa harusi itoka wapi? Yaani afiche tu siri kwamba mimi ndo nimemuoa lakini yeye ndo amenioa.
Kwanza ana ai makalio itachanganya watu.
Nyashi matters affecting society.
Matters behind the scene.
Utuondole makalio baba, utuondole makalio.
Utuonee makalio.
Utuondole makalio.
Akuweke aniondolee makalio na umuweke.
Uondole makalio. Makalio. Baba lolo uduweke.
Thank you so much.
Mimi sasa nikiwekewa makalio.
Utasumbua.
Mimi nawaambia sasa.
Kama unasumbua na forehead.
Jamani, forehead yangu si kubwa.
Wekanga kitambaa kama mimi.
Anasema tofauti, lakini angalia kwa mbali kama mtoto wa Chebukati.
Chebukaka.
Mimi ningepewa makalio. Ule wa kupanga mabarabara sasa angekuwa anapanga barabara. Angeanza nikitoka State House, naingia hapo Kangemi. Nikitoka Kangemi niko Mutiga.
Nafika niko mwiga
Nikifika Mutiga naingia Mutiga hivi.
nachukua hapo nakaa kidogo kwenye makalio.
Ah, jamani.
Aye, si ungepewa.
Ah, kwani nakalia magoti?
Nasema unakaa, yani unaketi poa. Hiyo ni maketi. Kuna makalio.
Sasa zingi kumekuwa uniingilie.
Wacha niache kukuingia. Sasa ile kitu ilikuwa inaendelea pale, ule kijana alafu akipewa akishaekelea pesa yake kwa makalio,
Akipewa 1 million. Akati na Vera Sidika pesa yake ishe na mshukuru Mungu.
arudi kwa mama, unajua mamake hajamfukuza.
Arudi kwa back home after tu amemiti makalio. Nyinyi mnasemanga ati kuna mtu alisema oh, sijui Nyasha iendane na brain nini? Nyash na 1 million. Umeonaga akitaja ma 1 GB?
By the way, hajasema akili. Ukipata pesa unasahau, unataka mwanamke anayefikiri.
Sasa Vera Sidika naye ni nani? Ni Vera Sidika kitambo alikuwa anaitwanga Veronica Shikokushi wewe before aingie Brazil.
Hiyo jina yake ilikuwa noma, lakini wewe endelea na story.
Anyway. Yeah. Sasa Vera Sidika akasema ako ready apeleke boy lunch.
Wow.
Lakini Vera Sidika hana shida ya kumpeleka lunch. Unajua matters affecting society ya Vera Sidika imeaffect mpaka sittings za Kenya.
It's so emotional. Oh, ime affect mahali pa kukalia.
So unajua Vera Sidika yake stock imekuwa big.
Oh, stock ni kubwa kuliko duka.
Unajua kinaamba viti na toshea toshea. Lakini sasa Amber Ray, Vera Sidika akikaa inajaza kiti na inapita kando kando.
Oh. Inakuwa excess. Kunakuwa na mafuriko.
Inamioka nje nje. Ina slide. Na Vera Sidika mwenyewe amesema amevunja viti kadhaa ya hoteli kubwa Kenya.
Na hataki kulipa tena gharama.
Na hataki kulipa tena. So amesema anaomba next round mahoteli kubwa za Kenya tafadhali, juu Vera Sidika endangi chini ya 2 star.
Hata si 2 star, 3 star.
3 star. Amejaribu kusema next round mahoteli tafadhali muongezeni upana ya viti.
Ama si akujage tu na kiti yake.
Ama hata baada ya kuja na kiti yake, wacha apate viti akuje na hoteli yake.
Atatoa wapi? Oh!
As you can see, my body does not fit the seat properly, and I do take my food seriously, by the way. I am really struggling to get on this seat and I am hungry, okay? I think it's a high time that restaurants prioritize thick girls like us so we could be able to have our meals properly. At the end of the day, it's food that got us here, and thick girls' lives matter.
Sasa saa hii Vera Sidika tu kitu tunaona sisi kama tumeamua kuja tuna kiti yako.
Akuje na hoteli yake atapata viti.
Juu viti ni zetu. Nyashinski ni wewe mwenyewe ulijitakia.
We yule unajua ni custom.
Angeundiwa na kiti.
Ukiamua kitu ni custom. Pia ukicomplainia wengine wacha ikuwe custom, kuja na yako.
Ngoja. Vera Sidika vile aliongeza. Aliongeza pia. Wewe, mimi sijauliza. Nimeuliza pia.
Nasema wacha nifikiri.
Oh, mimi nimeachia hapo, sitaki vita na Vera Sidika.
Okay, okay.
Vita ya matajiri achana nayo.
Sawa, pole basi. Okay. Ai, tuendelee.
Wewe PK Salasya alikuwa anakapiga live mpaka watu wakasema
Na wapi?
Unajua PK
Lakini mimi napenda PK Salasya. Unajua anaongeanga ukweli either ame ama haja.
Kwanza this round alipiga live ndio tukajua nini na inakuanga ndani yake.
Ukaelewa mbona anachomanga.
Mbona anachoma?
Kila time akiongea lazima achome.
Kumbe akona band.
Kumbe akaban.
So guys, hawa vijana ni wajinga sana. Hawa vijana ni wajinga sana. Eh?
Hawa vijana wajinga sana. Hawajui Peter Salasya ni nani.
Na unajua mimi Steve Simple Boy na PK Salasya tulikuwa washirika mahali. Sasa kusema ni wapi?
Lakini nyinyi kujueni mlikuwa washirika.
Tulikuwa washirika. Watu nikamwambia wenzangu wakasema, tulijua tu mahali mlitoka mlikuwa mnachoma.
Wewe ukaamua ukaondokea.
Sasa PK likapiga wazi. Sasa PK next round ukipiga hivi kamera isikuwe hapa. Mimi najua hakuwa anajua. Ni ule cameraman yake.
Hata I think mwenye alipost ya CCTV.
Si CCTV camera.
Unajua amezoea, unajua PK amezoea anawapostianga na pombe.
Ni kilia lakini.
Ameona sasa mmemzoea na pombe. Siku hizi hata mnaonanga ikiwa kawaida.
Hataki mumuzoee.
Eh.
Ati nyinyi mtanijua.
Nyinyi mtanijua nyinyi. Anasema nyinyi mtanijua. Akaamua wacha leo nichome.
Leo nachoma. Na ni ukweli akachoma.
Na akachoma. Acha tuachane tu na nani anaitwa aje PK Salasya.
PK.
Nimeona kuna demu mahali alisema nataka PK Salasya akuwe president, nikasema anyway president pia inaanzianga kwa college na kwa maisha before, yeah.
Ya hata primary siku hizi wako na international schools, wako na president.
Amen. We, umeona Mr. Kasongo ameingia Kitale. Vile alikuwa anaelekea kwa matanga ya Chebukaka.
Chebukaka.
Walienda kwa ujumla wo.
Kwa ujumla wote kabisa.
Nilishangaa mbona Nairobi hainuki pesa, kumbe watu wa pesa wako Kitale.
Watu wa pesa washatoka.
Nikatafuta beshte yangu mpigie simu kikaingia, kumbe ako Kitale.
Ako Kitale.
Wanasiasa wote walikutana Kitale.
Kitale kupanga mikakati.
Sasa kwanza hata before tuende kwa matanga ya Chebukati, ya Chebu.
Chebukaka.
Sasa juzi President Akai ameenda vitu boy. Yaani Kenya nakwambia mahali tumefika. Maisha sijui ni ngumu ama tumechanganyikiwa.
Hai. Unajua mtu akishaanza kutumia kitu anadhani kila mtu anatumia. Haya, tuendelee na hiyo story yako.
Sasa akauliza ule boy, huyu Chebukaka mwenye amelala alikuwa waziri wa nini?
Ai.
Jamaa alijibu aje?
Waziri wa mihadarati.
Kabla marehemu afariki, kabla marehemu Wafula Chebukati afariki, kabla marehemu afanye nini?
Afariki.
Waziri yule Chebukati alikuwa waziri wa nini?
Amiadarati.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumbafu.
Wewe unachekea marehemu.
Oh, hey, anaweza ota na yeye aniite ya ukweli.
Anaweza kuzima vile atulizimia nyota time yetu ya kura. Anyway, sasa akamuuliza boy akasema alikuwa waziri wa mihadarati. Yaani Wakenya mkafika tu hadi muone marehemu alikuwa waziri wa mihadarati.
Yaani mshachoka hadi mnaekelea mkufi vitu zingine.
Imagine. Back to president.
Thank you so much.
Akiwa pale Kitaa akapeana karibu niseme fake promises, akapeana promises kama kawaida.
Kitale. Kama kawa.
Tena tu akiwa pale pale tu akaanza barabara za Kitale itoke Kitale town ifike Mitume, Kipsongo, Chebukwabi, Wabuhonyi, ipite Bapton ingie Sikhendu.
Akaanza. Itoke wapi? Ifike wapi? Ifike wapi? Iende wapi? Hallelujah. Hey! Buo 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 buo.
Akasema itabaki pale Sikhendu.
Shikendu.
Kaanzisha hiyo barabara imetoka hapa Kitale, imeenda Olesos na Manjalala, imeenda maili 11, imeenda Chepchoina. Hiyo barabara vile vile imekamilika.
Mr. President, thank you so much for remembering us.
Shikendu.
Lakini swali yangu ni je, hizi barabara tangu itokee Isola aende Bondo ifike Kitale inatengenezwa lini?
Je.
Inatengenezwa lini after promises?
Wanaitanga contractor. Ni wagani wanatengeneza Shikendu na wale wa Tobo.
Kobos.
Kobo. Wale wa Kobo ni wale wanatengeneza ya Chinedu.
Walamu.
Anaitwa nani?
Walamu.
Oh.
Lamu. Itoke Lamu.
Ramu. Itoke.
Alienda hadi Bondo. Amefika hadi kwa mashemeji kupeana tena promises. Karibu niseme first. Akapeana tena promises zingine. Na unajua sasa ametoka hapo Kitale. Next anaweza ingia haya kwa Sugoi atamalizia mwisho. Juu barabara ya Sugoi.
Lazima ifike direct.
Huenda ataunda 2027 na itafika.
Na itafika. Hiyo ndio itakuwa the real one.
So Sugoi atengeneze sai. Sai anaingia Mombasa. Watu wa Mombasa aka anaenda kuwaambia sasa mimi naona.
Wacha itoke pembeni.
Inatoka pembeni.
Ielekee Mtwapa.
Inaingia Mtwapa.
Oh, inafikanga nini? Kuna Bamburi, kuna Shanzu, kuna pale hii soko inaitwaje?
Shanzu.
Soko Mwitu ile ya Mombasa.
Bombolulu.
Bombolulu, Bombo Clat.
Sasa anaenda kufika kwa watu wa Mombasa, Mr. President is coming.
Get ready.
Lakini at least Mr. President ametuprepare si watu wa Kitale tunangoja barabara. Wale tulifanya construction ya barabara, tushatuma makaratasi zetu.
Ya, Tuanze kutengeneza barabara ya chini du. Inaitangwa Chibu, ile mmesema inaishia?
Huh? Bombolulu.
Ah, oi. Kitale iko Bombolulu.
Ah, inaitwa Mitume.
Kuna oi.
Mitume. Ama huko kwa Busa inaitwanga Cherang'anyi.
Hapana. Umesema chi something. Kuna
Kigendu.
Chikendu.
Si Nduya itaishia huko kwetu.
Unaona?
Kigendu.
Mr. President, kindly ile barabara iishie huko kwetu.
Ishie home.
Hey.
Nyumbani.
Rich people, rich men, rich men, rich men. Girls nowadays we don't do broke.
Broke men.
We do rich.
Rich men.
Kuna jamaa amepigishwa interview akasema rich people they are not good in bed. Na sisi wasichana tukaagree wote, comments zimekuwa right.
Na imagine huo jamaa ni rich na ameamua kuuza wenzake.
Hapana, unajua ukiwa na pesa bro, kuna vitu uogopangi kusema. Juu yeye pesa itamuongelelea.
Oh, ni juu already ako na pesa. Oh yeah.
Wewe hata umeona msichana akimuongelesha vibaya hapa.
Hey, mimi hey.
Unajua kuna matajiri wengi, I can tell you this, wako na wake majumbani mwao kwa sababu tu ya pesa. Hata nguvu za kiume hizi hawana. You don't understand what I'm saying. Only wanaonielewa ni wao, wewe huwezi nielewa, si wewe hauna pesa. Wanaonielewa ni wao, wewe sinielewa. They have beautiful women, wanaweza wapeleka kokote, lakini ikifika kwa kitanda, disappointment. Na mimi naweza kuambia kama kuna wanawake wanaongoza kucheat ni wanawake wa wanaume matajiri. Na ukiangalia wanaume watu vijana wanaotembea nao unaweza shangaa, ni wale houseboy wa kwa nyumba, ni wale macleaner, wale madereva wa magari yao. Those are the people they are enjoying life with them.
Now I get the reason why Ed and Swing wanapendwa na wasichana. Now you get it?
You got it?
Sisemi you are a poor guys.
Sisemi sina pesa, lakini you got it?
You get it, guys?
Okay, if you don't get it, forget up.
Poor people, they are good in bed. Sikia nikuambie, poor people they are good in bed.
Eh.
Karibu niseme experience the best teacher, nikakumbuka I'm single and taken for granted.
Na kwa mimi sana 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 kwa kiti iko sawa.
Si kwa kiti, amesema kwa kitanda.
Kwa kitanda nikawa pia mimi siko sawa.
Oh.
Sipendi hapo.
Upendo wa kitanda. So, sikia sasa niwaelezee. Ladies, sikizeni na masikio. Now chair ladies speaking.
Okay.
You know rich men, rich men sana sana wa baba masponsor watu wenye wako na pesa.
Madam.
Mungu apeanangi vitu nge.
Mbili.
Mambo exe.
Ndio maana huna gari uko na hiyo pande ingi.
Niko naendesha.
Nyinyi ndio kama ule boyfriend wa Cynthia mwenye mlienda kwa mkavunja hadi kitanda.
Hey.
So unapatanga rich men. Rich men, by the way, si ati nimesema niko na experience. Ukienda ku meet a rich man, kwanza rich man ya meeting kwa nyumba yake, wana kwanga amebuku ma 5 star hotel.
Ehe.
Na rich man plus huwa anabuku na kwa na lift, juu anajua utachoka.
Acha tusikize huyu.
Ehe.
Hey, hey.
Si
Kama
Huyu si
wewe, ni yeye mwenyewe. Yeye ndiye
yeye.
Yeye ndo amebook.
anakuanga anachoka.
Sasa unaenda place unapata ni fifth floor ama ya tano.
Yeye ndo atachoka haraka. Yes.
Ukifika kwa rich man, kwanza rich man wanaitishanga food kwanza. Alafu kwa nyumba kuna madrinks na kuna maji, right?
Yes, yes.
Ehe.
Ukifika kwa rich man unafika kwanza umeshower, ndio at least usinukie kwa jasho. Juu rich people they smell good.
Yes. Amen.
Unaona? Si ati vile unanuka kakondo you are not rich.
Amen. I'm saying amen. Nashukuru.
Rich people wako na wananukianga tu vizuri. Sijui ni because of money. So ukifika kwa unaoga unamaliza, unakuja unakaa na rich man pale unakula nini?
Uzuri.
Alafu najua rich man wanatakingi time yao. Si ati kwa bed kukuuliza shida zako.
What an experience.
So umekaa hivi, amekaa hivi. So tell me more about yourself.
Hey, yeah.
Na rich mwanaume rich akiulizangi ati tell me more about yourself.
Ni kama ni interview.
Sema oh, umepitia ma struggle nini?
Tell me more about your problems.
Tell me more about your problems. Ehe, wanaanza. I don't have, sina gas cooker. Alafu kwanza rich men hawapendangi mwanamke kama wewe ni comrade ama unaishi kwa single room ama bed sitter. Ana kama kuna mwanaume mwingine rich ashanitembelea nikiwa kwa yole kwa bed sitter yangu akaniuliza, wow, where's the rest of the house?
Hey, kwa vacation.
Nikamwambia here is the place I stay. Akaniambia no, this it look like a shop. Move to another level. Kwa hiyo sasa anakuambia move to another level lakini atakuacha before uhame. So unaendanga hivi unakaa, anamwambia sina gas, oh sijalipa rent, oh nini nini. Unatake kama 20 minutes kueleza shida zako na atatumia 2 minutes hiyo pande ingine. Akimaliza na shida zako, rich men they give you money. Wakupeangi after kazi, wanakupea kwanza. Yani ndio urudi form, usmile. Alafu najua rich men wanajuanga girls they don't have feelings for that thing. They have feelings for money. Wanakusplash, wanamaliza. Alafu rich men wengi wanakuwa na kitambi. Hao wanijibia ni watu wa kung'ang'ana na maisha na kutaka kuwa matajiri. Na si tu kitambi, kitambi kama ya Ya Jalas, ya Chesang, hiyo ndio kitambi ya rich. Kuna hii kitambi inakuanga kamefura kidogo, kamefocus.
Hiyo.
Ukiona mtu anainua kitambi hivi kama anainua mahindi ya kisiagi.
Usiseme ni kwa yako.
Huyo kama sio kwa shoko, huyo ni shida za familia na uchumi ya president nampeleka mbio.
Ni kitambi kama ya nani hivi sasa hiyo?
Kwa mfano, sijasema ya Mbote.
Hai.
Sijasema ya Mbote. Najaribu kusema ukiona kitambi kama ile ya Mbote imeanguka vibaya, yani maybe ni moratini imejaa ama akienda sana vitu zingine, but ya masponsor na kuanga imefura kidogo na kakitofu kamelipuka. So sponsor unaingianga na yeye. So hao watu wa pesa hata ukiona yeye 1 minute, yeye hata kama atamwaga jasho ako sawa, comfortable. In fact hata ukienda na mtu wa pesa kwa my BNB, wale watu wanakuja kufanya hapo kazi hawapei hard time. Juu anakutana tu na jasho na hiyo ni kitu normal, eh?
Hiyo ni kitu umezoea.
Na unajua baba anakupea saki anakuambia it was very really enjoyed.
Wow.
Yeah, I love the way you have kept yourself nini nini. Na anajitoa. Na in fact kwa hiyo pesa nakuongezea. Welcome to this city of broke men and bad men.
Ai.
Hawa sasa wenye they are good in bed. Swing kitu ya kwanza hata hizi afford pesa ya kulipa acha ya BNB lodging zile za 150. Swing kitu ya kwanza atapigia Edi, my brother, uko na keja? Niko na client. Unaona? Swing atakutumia 150 and
150 huo mtu ni expensive.
30.
Kwani
Kwani anakuja na wenzake?
Kwanza 30 unaingia kwa gari wameweka speaker volume ni 100, unashuka hadi zikigonga.
ni kutumia 150 ukuja na tuktuk ya that na kutumia hiyo 50. Ukibageni sana ni mbao unabaki na.
Unafika hivi umechapa vumbi. Yaani unafika hivi swing hata hawezi kuambia uoge. Direct ashakugeuza amekupigisha 360 390 masama so. Yaani ukitokanga hapo kwa swing umekosa walking style. One week bado unanuka tu mjengo. Yaani alikumwagia jasho yake hadi hata mpaka ukiosha na GK uoshe na nini? Baada haivutiki.
Unanuka mjengo. Juu nimekujenga.
Hawa. This man. So, huyu jamaa akisema rich people they are not good in bed. We ladies we understand more. And we love, tunapenda rich men. At the end of the day money money na tunataka maisha mzuri. So hii mambo ya wanaume kutuambia kwanza hao wakijuanga kuna date rich man. Akwambia oh, after all hata huyo hawezi kuemesha pande hiyo. We don't need that pande hiyo.
Na tunajua.
Tunachukuanga pesa ya rich, tunakuja tunaomba friendly na hao broke men tuwasaidie na maisha, right?
Sitaki kusema okay.
Point at home.
Okay.
Point at home.
At home.
Umeona Janeko? Ah, Janeko siku hizi amekuwa client wetu jamani. Janeko welcome. Yaani nakwambia siku hizi Janeko amekuwa queen of comeback.
Hadi akaongea nini ki Nigeria.
Yaani hiki Nigeria?
To be mumu.
How did you know?
Nilimpata wako live na Niger men.
Yes.
Anaongea hapo, anajitetea venye yeye very hardworking, very ngoa.
Yes. Oh. Yes. Eh. Akikuwa anajitetea?
Sasa anajitetea mambo ya kipesa, mambo ya kihela. Watoto wakakosa adabu, wakachoma.
Adabu wakachoma. Unasema anasema kwako single.
Bwana, you are crying over there.
Sasa amesema ameambia Nigeria ako single.
I have a man here who can feed you. Mpatie Piliton alale.
Okay, I'm coming from Kenya. Another question.
Why did your man run away? What did you do? Are you sure it's not because of this para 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 that make him run away?
I'm a very romantic man, a very romantic woman in bed.
Ah, you are a romantic man. You are a man.
First, oh, no, shut your mouth. Shut your mouth. I'm talking to you about something important. You're making a lot of noise.
Happy, happy Mother's Day.
I'm talking to a Nigerian man who can even feed you. You want this guy to know I have how many kids in there? Sometimes when I'm in a TikTok live, don't open your voice. Peleka yeye nawe kaeka tu.
We, haki hiyo ni watoto waliharibu mboka.
Mboka ni mboka, lakini I think Mnigeria alielewa. Hata yeye ni Mnigeria na wa Nigeria na Wakenya tofauti ni languages.
Huh? Na kutumia wasichana wetu vibaya. Anyway, sisemi hivyo juu wako kwa hii apartment yetu waniue, lakini wasikiangi Kiswahili.
Hawasikii.
Janeko tu mwenyewe akiwa tu amechill tu vizuri, amerelax. Mtu akakuja kwa comments akamwandikia Janeko unapikanga saa ngapi?
We.
Janeko akasema unauliza nani napikanga saa ngapi? Akaita msichana yake.
Msichana wake akakuja, by the way Janeko ako na msichana beautiful na amenona.
Kwa kunona wachana, sema beautiful na utuendelee.
Sasa akakuja pale kwa kamera. Akasema kwanza, akaambia msichana asalamie watu hai.
Hi.
Na msichana akakuja na akarudi. Akauliza ule mwenye aliuliza kwa comment. Vile ameuliza, wewe unaonanga yeye analalanga njaa? Mtoto tena Janeko. Na tena uzuri alisema alikuwa amekonda ndiye amenona siku hizi. Juu ya chakula.
Aya. So ameita msichana ndo I explain
Evidence.
Na evidence, yes.
indirect.
Si mambo ya kukosea Janeko.
Kuja kama mama, kuja kama mama, salimia watu, haya rudi.
Hata mimi nimekataa.
Huyo akuli anakula.
Waliuliza tu huyu anakula akuli.
Na ujue ni kutoka very soon ndo ameanza kunona.
Sasa inamaanisha ana spend most of the time kupika na kuwapikia umbea.
Unapikanga saa ngapi? Hey, umeona watoto wangu wamekonda. Nikuitie mmoja umsalimie. Aposh, come and say hi to my friends. Come and say hi, mama, to my friends. Wako hapa, songeza meza. Yes, say hi.
Hi.
Funika tumbo. Taki tumbo cat. I say hi.
Hi.
How are you doing?
How are you doing?
Yes, go back. Walikuwa nafikiria sikupei chakula. Sasa wameona unakula poa. Umeona nakula poa? Sasa nampikianga chakula. Another question.
We, umeonako anabenda akiwa Mombasa?
Niliona hiyo kitu, sikutaka kusema anaona. Kenya tunaweza anza kuona winter.
Yeah.
Unajua watu wanaanza kuona maono.
Yes.
Wale watu hamtarajii wanaonyeshwa na, unajua Mungu anatumia ule mtu utarajii atatumia.
Amen.
Very soon tutaanza kunyeshewa na unga.
Na sikumenyesha.
Si ndio hiyo?
Si anabenda alivaa winter socks, winter summer, winter wind, ginene.
Si ndio hiyo
Winter boot.
winter boots
Sikumenyesha. Ninakwambia watu wakamchamba, lakini mimi hata ningekuwa na benda ningeivaa kama luku juu ilikuwa white.
ilikuwa white.
Ningeongezea t-shirt hapo hivyo nilikuwa na umbrella.
Thank you so much.
Ningekuwa na shine.
Nukushine.
Sasa unajua sisi wa Kenya, hata mimi kuna time nililetewa romba kutoka US. Mimi nikavaa huko nje kumbe ni ya kulala. Unajua vitu za kutoka US mtu elezenge.
What?
Juu mimi naelewa anabenda maybe aletewa kutoka US, akienda Mombasa na joto
Unajua watu wa US akavalia kwa vumbi.
akaongeza akafikiri ni luku. Yes.
Tena anavalia kwa beach ndo mdhani yako kwa winter. Kumbe joto inamchemusha.
Yes.
Unajua US wako na hadi vitu za macho za kulala. Unaona venye nasemanga siwezi funga macho, wanavalianga vitu za kulala. Kenya lazima ujifanye umelala ndio ulale.
Na ni ukweli.
Lazima udanganye usingizi.
Lazima uiambie wacha nimelala ndio ikuje ulale sasa ya ukweli.
Alafu usingizi kupata na mbele. Na Amerika.
Amerika ukishawekelea hii kitu hapa, alafu duvet zao, unaona kitanda ni ile ya kudance, inakubembeleza.
Ah, ile ya kukilalia na chui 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 ama si ya Kenya?
Inaitangwa waterbed. Wachana hiyo ya chuchui.
Oh, hiyo ni waterbed.
Hiyo itakusumbua.
Hiyo ni ya Kitale hiyo.
Ile
Niulize, ona.
Hiyo ya chichi hiyo.
Ngoja, hiyo ya waterbed.
waterbed ina dance.
Waterbed kwa mfano ukiingia hapo na unajua ukienda kwa hoteli unakulanga samaki dry ama white fry.
Wet fry. Sasa hiyo ndio wet fry bed.
Oh, ukienda hapo hivyo hata kama hujaniwa unaenda ne.
Unakuwa bas, umeelewa.
Oh, hey, point at home.
Sasa hii iko nyumbani. So hiyo inakubembeleza.
Amen.
Unaona venye unafanyia mtoto lala kama mama, lala toto.
Yes.
Sasa hiyo kitanda inakubembeleza, alafu ushafunika macho. Usingizi haiwezi kosa kukuja.
Yeah, na by fire by force.
Inakuja. Kenya.
Uko unalala kama unaota Trump.
Unakumbuka kuna mtu
Hata wewe naye wanakupangia barabara ya kutoka Isiolo ifike Bondo ifike Kitale, utalala.
Kenya, unakumbuka kuna mtu alipewa 20 million na akaambililiwa zingine 100. Usingizi haitaki, inataka uteseke.
Na niulize, na si walisema kanisa litajengwa na neno ya Mungu. Kanisa litajengwa na kina nani?
Na kina nani hiyo oh, oh, oh.
Kanisa oh oh oh. Iyo oh oh oh.
Sasa hiyo oh, oh, inaitwa 20 million.
Hiyo akaweka 20 million.
Na akawaambia nitawaletea zingine 100.
Niulize, hiyo kanisa inajengwa na gold?
Na unajua ni nyumba ya Mungu.
Nyumba, na sikia, nyumba ya Mungu ni wewe.
Lakini akaamua kujenga Roysambu.
Nyumba ya Mungu.
Na unajua after mmecomplain hadi mkaenda mkaandamana, alienda Eldoret akasema the same thing.
Same thing.
Ataongeza?
Sasa
Mumechanga ngapi? Hiyo yenye mmechanga piga times 2 tupe
Nta double.
naongeza
invoice.
alafu sasa guess what, next week Eldoret.
Mimi najua.
Huyu mtu anatufanyia
Agia 20 million inajenga. Kwani kanisa inajengwa aje jamani? Jioni, hey, apartment.
Unaweza pata tunaenda heaven, Roysambu.
Heaven. Unajua mimi vile naona
Unaweza pata ni heaven inajengwa Roysambu.
Shida ni vitu zinafanyika huko.
na uko sure mwenye anatoa 20 million tutakuwa naye kwa list ya mbinguni ama mahali tupatupa alienda.
Mimi mahali popote nitampata, nitaambia Mungu hata kama uko hapa nipeleke huko kwingi.
Shuka usitumane.
Shuka usitumane. Hiyo ngoma ilikuwa inaendaje?
Nalia uwe, nalia uwe, uwe, uwe. Baba shuka usitumane, shuka usitumane.
Shuka usitumane. Shuka usitumane. Sikai huko. Huko kwingine ndio nataka.
Yes, alafu kuna mtu pale TikTok tulikuwa tumeagree naye kama Gen Z asitupeane. Akafika huko akashikwa na Roho Mtakatifu.
We sema kusifu.
Akanenewa na Roho Mtakatifu. Na alikuja hapo akashika microphone akaruka Gen Z wote.
Tena hata hakutoka Kenya.
Alitoka America.
Flying all the way from Germany.
From Germany. Karibu nifikiri Jamaica.
Yes.
Juu alikuwa anakaa Jamaica.
Akafika pale akaona hawa watu hata wanapeleka watu Iran.
Yes. Dunia mbingu na nchi. Yes. Akaamua akatusaliti majenzi na akatupeana.
Sitaki wacha.
Hiyo video tu nyinyi mtaona vile alitupeana. Anyway, tukiwa tu pale TikTok jamani, Cindy.
Sitaki mambo mingi. Oi.
Cindy, my customer, my client. Cindy ananiokota nikiingia kwa live yake. Dema Facebook ananichambanga lakini ananipenda. Cindy, we love you. Thank you so much for being our client. Tena amepata boyfriend mwingine. Few minutes after kuacha Captain Samir. Na Samir ndakana aitwa tu Samir.
Every week
Acha hii captain ni mapilot na watu wa ndege.
captain wachana nayo.
Wewe ita captain na wewe hauna hata ndege ya.
Kuja hapa kwa Kamir. Ni Kamir ama ni Samir?
Kakamir. Sasa hiyo ni Kamir Samir.
Okay.
Sasa after amemwacha few weeks ago, akapata mwingine anaitwa King Master. Na mimi nimekuja kurealize vitu inachanganyanga Cindy.
Unajiitaje king? Ni majina.
Bi majina.
Si ndio hiyo?
Cindy majina.
Wewe haya, wewe unaweza kataa captain.
Hapana.
Haya king.
Huwezi mkataa.
King mwenyewe hana kingdom.
Yeah,
Anakuja kulala kwa kingdom yako.
alikuja kwa kingdom ya Cindy. Na una guess what?
Na unajua ya Cindy ifai kuitwa kingdom, ni queendom.
King Kingdom. Sasa King vile alikuja kwa kingdom. Akakuja Cindy vile alisikia King. Cindy mwenyewe akasema alijua ako na pe.
Pesa.
Wow.
Na hii relationship ya King na Cindy alianza na Taumo.
Sao moja.
Cindy alisema ako na fake friends, hata mimi hakuniomba, akaomba, akatafuta, akaambia jamaa mpatie King akampatia 1.
Yaani akatafuta king 1000
So King kumpatia 1000 ikakuwa entrance yake kuja kwa kingdom ya C.
ya Cindy.
King akakuja pa, akakaa pa.
Akakaa pakitako.
Na alikuwa amesota hiyo 1000 peke yake alikuwa anategemea.
Anategemea.
Guess what?
Hallelujah.
Cindy akaita tena mtoto kumintroduce kwa father.
Hey! Kwa father.
Yaani mtoto wa Cindy amepokea father wengi kuliko nyinyi father wenye mnaonanga kwa cha. Akamuita tena akahug mtoto. Mtoto wa Cindy amewahug mafadha jamani.
Oh, akasikia mapenzi ya baba
Mapenzi ya baba siku ya kwa wakiwa jioni, kwa hata Cindy hiyo siku hakuenda live.
ya kwanza.
Akaingia kwa mechi. Cindy vile aliingia kwa mechi, King akamvunjia kitanda.
Hey. So yani hata hauko heartbroken, unavunjwa roho na kitanda unavunjiwa.
Na unajua unavunjiwa na broke man. Unaelewa?
Broken.
Broke man.
Umemuita broke, anaamua kubroke your bed.
Akavunjia Cindy kitanda. Cindy akakaa na yeye hapo live waombe 30,000.
Ya kitanda.
Waombe tu King juu King hana place ya kwenda.
Oh.
Wakati watu wakachanga, wakuchanga naye wakachanga
Ngoja, hii ndio sasa watu wachange, wanawaambia wanachangia nini?
kitanda ya Cindy imeharibika.
Kitanda na usaidizi ya boy, u broke man asitoke akiwa broke.
Na aje akwe broke, akwe at least na kitu.
Akuwe broker.
Akwe na girlfriend allowance
Na watu wakatuma.
But
30K.
Wa Kenya.
Wakatumia sasa Cindy vile break up wakagawana 15,000 15,000.
15,000.
Yes. Na mimi najua Cindy anasema anampenda, mimi naelewa. So tumesema tu hapa sasa broke men they are not good.
Hiyo nao nimeelewa.
Yes.
Rich men they are not good in bed, lakini kwa kiti.
Pande hiyo. So Cindy bado
Umeona broke man hadi anavunja kitanda wewe.
Imagine. Kumbe aliamuka akafungua.
yani ni tao peke yake lakini ame accomplish mission. So akaenda but Cindy bado anampenda penda.
Hana hata bob, imagine. Bwanangu hana maisha. Sijui kwa nini guys napata tu broke men. Broke.
Babe, why you saying that every time?
Babe, utanizoea tu. Kama una ama uko naye.
No, yeah, sina. So I'm good.
And so you are good.
I'm good. I'm good. Yeah.
Sahi bibi anakufa njaa sahi. Huwezi hata ni affordia breakfast. Alafu una complain.
What I pray, God kindly give Cynthia another man. Mwanaume mwenye atampenda.
Na asiangalie jina.
Na asiangalie, usijaribu kuletea Cynthia mtu anaitwa mfalme, anaitwa king, anaitwa nani.
Mchanue. Mfalme, king, captain, pilot.
Letea tu mtu sijui mwenye anaitwa kama ni Swing Mauno, kama ni Frapa makutembea, kama ni Eddie, yani mtu akuwa tu na jina yake ID.
Mletee kitu inakaa weird. Umesema nani?
Swing Mauno.
Alafu?
Frapa.
Hi. Okay.
Huyo wa Masingo.
Let's go, let's go.
Huyo wa King Style peke yake Cynthia atampenda.
Watatembea na Yesu. Let's go.
Alafu Eddie atamdirect sasa kwa kitanda yenyewe ndio aifunjwe vizuri. So Cynthia tafadhali tunakuonea huruma, watu muoneni Cynthia huruma jamani.
Na watu mnaye kuja kwa maisha ya Cindy, mkuje na dreams.
Amen.
Na si ile ya kuota ukikojoa.
Yes.
Unaota dream ukinunua gari.
Amen.
Hiyo ndoto zenyu kabisa, unavunja kitanda ya mtu.
Kamata hivi, ipeleke jehanamu. Shikilia, kamata nyota mbaya kwa Cynthia.
Shika. Shetani toka kwa maisha yake.
Jehanamu.
Jehanamu. Unajua kuna pastor?
Amen.
Bishop mzima Geoffrey.
Amen. Hey! Umeona Pastor Eddie amesema mpaka hii maombi inashinda.
Usimuite pastor, bishop, hadi Mungu anamuongelesha.
Bishop.
Ako na hadi maoni. Na kuona hapo kwa comment.
I see in Jesus name.
Sirbatakata papapua pua.
Amen.
Huyu nimemuona, lakini mwenyewe ako na chuma hapo.
Amen.
Mungu anamwambia nitakuongelesha hivyo hivyo. Unajua Mungu angaliangi looks.
Na hata akikuja na dress.
Anataka roho.
Mungu hata angalia liver, anataka roho. Juu Geoffrey anakunywa kidogo, so Mungu anaangalia roho, si maini.
Roho peke. Maini imechomeka. So anaangalia roho. Roho iko plain. Anamuongelesha direct.
Amen. Na aliomba akatakasa na akakemea pale kwa comment.
I think mimi naweza kuwa pastor. Walai hizi wimbo zinanigusanga. Aye. Yes! Sema amen. Jamani hizi wimbo zinanigusa. Hello! Watumishi. Hapo nimekuona. Amuka kwa hiyo kiti. Amuka. Yesu akutawale. Hizi ni wimbo. Walai naweza kuwa Pastor Ezekiel. Walai naweza kuwa Pastor Ezekiel, walai nimeona. Kai, hizi wimbo zinanishika Roho Mtakatifu. Kai, this is a miracle I see. Walai nikiweka hii wimbo kwa nini inanishika? Naona ni kama kuna mtu anateswa mahali. Yaani ni kama naona vitu. Walai mimi nitaanza kuwa muombaji. Kuna vitu naona ni kama, yaani I see something good for someone. Kai, kwani hizi wimbo zinanigusa hivi? By the way, naweza kuwa pastor. Naona wasichana karibu 50 wakiteswa, wakituma, wakihangaika, mamaka akimpigia simu anamwambia ni end month. Kwa nini naona hivyo? Kuna kitu inanionyesha kuna wasichana 50 mama zao anawapigia simu anamwambia mama niongoje end month. Kwa nini naona hivi? Walai, wafungulie njia Yesu. Yesu wa Nazareti. Kama ulifungua ule malaya, fungua hata hawa. Kuna ule malaya alienda akalia kwa miguu yako, naona. Halafu naona kuna watu wako Amerika, wako Europe, hawajawahi rudi nyumbani. Sio kupenda kwao. Walai naona maono. Haki ya Mungu tu kabisa. Leo naona maono sijui.
Na hii ni mara ya pili Geoffrey akikuwa pastor. Amen.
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 Geoffrey amekuwa pastor kwa mara ya
Kwa mara ya pili na mara ya tatu nakwambia kanisa.
Yes. Amen.
Amen.
Akuja achangiwe 20 million.
20.
Geoffrey naye tutatoa. Huyo hata mimi nitatoa idea kwa 20 million.
Hiyo hata mimi naweza toa idea venye atatumia.
Amen. We, umeona yule jamaa mwenye amefungua police station ati imework for 6 months.
Yaani sitaki kukumbuka. Unajua na imagine maybe naweza kuwa nimewahi shikwa niki.
Ushajipeleka hapo?
Kitu inaniuma ni nilishikwa na fake.
Na ukalipa.
Unajua kwanza wanakuanza kukutishiaje? Haya, unataka kuongea na OCS?
Na sasa maybe OCS ni mbarambamba lakini wamemweka parking.
Alafu anakuambia aje?
Na bado siwezi hata ni kazini yake.
Ni kazini yake. Alafu anakuambia mimi hata sitaki ati nikukazie maisha, wewe enda na simu yako kwa cell. Ongea na watu wako.
We?
Na kutoa na cash bail. Kesho asubuhi mimi sitaki ati niseme ati Monday ni kotini, sipendi watu wakienda kesi.
Yeah. Na
Kesi inakula pesa yako.
Lakini wewe ukiamua ni sawa. Wewe ukiamua kwenda kotini ni sawa.
Wewe kama unataka wewe ni sawa. Na imagine wenye chifu hiyo mtaa alikuwa amemtambua. Nataka nikuletee mapolisi. Hii mambo ya wizi inaendelea kitu saa 2. Sitaki ikue kwa hii kijiji.
sasa unajua mimi hakuna kitu wewe inanishtua karao akinikuuliza. Tutamalizana hapa mandani. We?
Unashangaa ni ndani wapi?
Sasa ukisikia ni ndani unakumbuka unaenda kupatana na OCS.
OCS.
Unaenda kuwekwa pingo.
Kwanza pingu.
Unaenda kufungwa, unaenda kukaa karibu 2 weeks.
Pingu sijawahi taka pingu kwa hii mikono yangu.
Lakini sio ushafungwa pingo ya maisha.
Ni swara. Oh, pingu. Sijafunga bado?
Kuna pingo ya maisha.
Iko.
Eh, hiyo inakuanga.
Sifungi. Hiyo nitasalimia watu waje.
Unaweza kaa hapo kumbe demu yako amekufunga pingo, amefunganisha kofuli, ametupa kwa bahari.
Ama watu wa ngumi mbwegi wanakuwa wamefungwa pingu ya maisha. Juu lazima akugotee hivi.
Sasa huyo jamaa for 6 months anaweza kuwa ameani ngapi?
Top shotter.
Na mimi najiuliza, hiyo 6 months hata sub chief hakuona.
Si ndio nashangaa? Yaani hata huyu msee
Ama sub chief unaweza pata pia alikuwa anataka kuripoti kesi hapo.
Pia yeye unaweza pata kwa hiyo mpango.
aya. Watu walikuwa wanaleta kwa chief wanasema bwanangu ananipiga, wanakwambia wacha nikupeleke base.
Enda kwa police station.
Wacha nikupeleke base kwa OCPD. Jamaa anapelekwa pale na analimwa beating. Sasa ndio wanasikia kumbe ule mzee alikuwa fake. Huyo mzee naomba wenye wamemshika msimrudishe pale.
Woye, na sasa Juu anaweza tufungulia hadi prison.
Lakini hata kama ni kazi imekosa, hata kama umefungua biashara zikianguka, mbona ufungue police station? Mnasikia kuna mtu amefungua police station, ameweka ekera kiraoni au mlango ine. Kwani Kenya tumerogwa? Yaani.
Mimi niko na swali. Hii police station yake alikuwa na Iran peke yake ama ako pia na mapolisi wengine?
Ako na mpaka receptions.
Hadi gari ya polisi yako nayo bro.
Amepaka rangi.
GK. Na iko na number plate.
Si ati amepaka na rangi, number plate ni ya serikali.
Sasa wacha hivyo, watu wa Nduthi walikuwa wasikia ni Friday. Flag inashuka. Simama. OCS
Yaani kama unakuanga road unasimamia bendera fake. Alikuwa hadi na bendera.
Huyo mbona usipandishe na ni wewe ni wa government?
Ni police station.
Na kuambia ule msee watu wa Nduthi wanamngoja. Msee alifanya nicheleweshe custom.
Akishukisha bendera.
Nitakulima mangumi asirudishwe hapo. So
Lakini for 6 months imewaka aje bila hata serikali kugundua?
imagine huyu msee
Lakini unajua mimi nataka tuone hii kitu from a positive side. Hebu imagine huyu jamaa unajua labda alitishia hata wakora, unaweza pata hata ukora ilipungua hapo.
najua. Si ndio nakwambia kijiji. Wewe unasema aje kijiji? Kitu ya kwanza nimesikia kutoka kwa wana kijiji wanasema huyu msee is the best. Wanasema hivyo, wanasema huyu msee ametengeneza kijiji imekuwa straightforward. Wezi walimuogopa. Sasa saa hii wezi wanataka kufanya revenge.
Basi sasa tuseme hivi, basi serikali wampatie kazi. Juu ana deserve kukua
Si ndio nasema hata mimi anafaa kuwa OCS wa ukweli.
OCS ama OCPD na OCPD ni nani? Ama
Wewe jua ni octopi.
wakwe OCS. At least mimi naona kuja Nairobi.
Akuwe OCS.
Juu atasaidia ugaidi mingi.
Akuwe
Wacha nikuulize Eddie.
ule msee ametengeneza kijiji.
Eddie, wacha nikuulize. Sasa hii ukipatikana banki ikipatikana Nairobi. Yaani ukitravel tu na banki huwa inashikwa immediate before ifike mahali inaenda.
Imagine.
Hiyo 6 months. Hata governor huko hakuona.
Hakuna mtu alinotice
Ai, kuna watu walikuwa wanalamba hiyo pesa. Hiyo pesa ni eti ilikuwa inagawanwa vizuri.
bro. Yaani mtu anapeleka bangi mahali, utashikwa na utaambiwa hata bei ya hiyo bangi.
Sasa mimi niulize, hizo makesi zetu zenye zimefailiwa kwa hiyo nini fake?
Obi. Hadi imagine mtu alipewa P3 ati umepigana na mtu kwa kijiji.
We, hiyo kesi inaenda wapi jamani? Serikali.
Mumepigana na mtu na ukaendea P3.
Ah, serikali wachukue mpaka ma P3. P2, P3, yeah.
P3. Sasa hiyo P3 ukipigana Utapeleka wapi?
Hiyo kesi by the way zinaenda wapi? Hiyo ni swali poa sana. Hizo kesi zinaenda wapi?
Tena watu wamekoniwa hadi kotini.
Unakoniwa, unagongiwa hadi kesi jamani.
Unagongewa hadi kesi.
Kwanza wale mabibi, unajua ushago watu wanapigana mabibi na mabwana. Imagine vile wanaume wamefurahia kesi yao imesimama hivyo.
Hizo wacha nikuambie, kama kuna watu wako na hasira na huu msi asirudishwe, ni wanaume wenye wamekuwa wakipiga mabibi zao wanapelekwa.
We.
Unajua ako sure haezi kupeleka kotini. So wanakuitia mabeshte wake. Oka, comment.
Eh?
Haezi kupeleka kotini.
Sasa tuseme alikuwa anaita kama mfano wewe ni adui wangu na mimi nimeshikwa, wewe ndio unaitwa uninyachere.
Si ndio? Alafu sasa unajua anaita marafiki zake.
I think Au sasa ni OCS.
Wakuje wenye wewe hujui.
Hao sasa ndio mapolisi sasa.
Alafu unajua alikuwa anakaa anaambia chief, pale kwangu nimekasirika na mapolisi kama wawili, nataka niwapige transfer.
Nilete wengine.
Anawaambia endeni mjifiche. Ngoja nilete Wakikuyu, ngoja nilete Wakikuyu wawili.
Wewe na uniform, meaning walikuwa na uniform.
Si ndio?
Lazima.
Jesus of Nazareth.
Hadi pingu.
Where are we ending?
Hatuendi mahali, tunakaa hapa hapa.
Watu wa Kenya, where are we heading?
Wenye wanaenda ni wa hiyo kijiji.
So guys, tumefika hapo hadi mtu anafungua police station, rangi ni exact, kwanza yake ilikuwa inakaa mpya kuliko yetu ya Kamkunji.
Sasa Wakenya wameamua wanataka kutengeneza State House private. Unajua ile ingine ni public. Wanataka private mahali wanaweza enda.
Mtu ajenge tu State House private, exactly.
Wakenya ni wajanja sasa hadi wako na idea.
Na watajenga.
Wanataka kutengeneza mochari yenye ni day. Mnapeleka mtu wenyu asubuhi, jioni
Mnamwanua.
hawataki alale, ndio hiyo mnamwanua.
Walale. Ndio wapate clients wengi. We.
Kuna night shift na wa mchana.
Jamani.
Ni akili hii Kenya nataka akili.
Kenya, Kenya.
Kama kuna shule public, shule private, hospitali public, private. Kila kitu kuna public na mbona kusikue na hii?
Police station.
Police station ndio hii walikuwa wameshaanza kufungua private.
Nikuulize. Wewe hata shule ulienda private? Police station umeingia private?
Mi kitu niko nayo private ni parts, lakini haziko private sana.
Guys, back to me guys. Thank you so much for watching. Thank you so much for subscribing.
Thank you so much.
Wallahi jamani, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Wacheni sasa hii umbea tufike hata 200K views.
Hii
Subscribers tuingie 150K. Kama ni aje watu wangu wa power, tunangoja sasa surprise yetu. Anyway, my people, love you so much. Keep on watching. Endeleeni kuview kila siku, ama ni aje mtumbwegeze.
kila siku. Musijaribu ngumi mbwekse. Woza woza top shota.
Woza woza. Top show walai, mkitushikilia walai tutaenda mbali walai. Sisi hatuwa disappoint, tunapiga kazi after kazi.
Tutafika huko juu.
Nyinyi kazi yenu ni kuweka macho, kuona, kuview na kushare.
Kuona na kulike, kushare.
Tukipremia guys, tukueni wengi, muitane wengi wengi kwa kila channel.
Last time walikuwa 2.5K watching.
Amen.
Watching live.
Amen.
Hii tunataka ikuwe kama 5K
2.5.
Amen.
watching live.
Amen.
Iki premiere.
Amen.
After hapo 500K. Wanaweza.
I love you my people and see you next time.
Thank you so much.
Wacha nikae na huyu wenzenyu tuendelee na story ya Jaba. Tujue next tuandalia nini. Amen.
Kuandalia ni kila siku.
Tuandalia Habibi.
Habwana.
See you.
Haya.
Nisimame.
Unaweza simama. Haya, in 3.
Eddie, unaweza ama Eddie unataka kuniuliza will you marry me? No. No way. Eddie, hatuwezi mix kazi na tax na mapenzi. We can't mix jamani. Tutakuwa tukienda shoot na kuangalia macho ya mapenzi na kosa kushoot. Ndio maana leo ulisema tu buy your dress.
Haya.
Buy tu hii.
Haya, in 3 2 1, fungua macho.